Kuna changamoto nyingi katika mtaa wetu. Baadhi ya changamoto sio ngumu sana kama changamoto ya barabara. Changamoto ya barabara imetuletea shida sana eneo letu. Kama mnavyoona, barabara yetu ilikuwa imepasuka sana kiasi kwamba magari hayapiti. Wazazi wakitaka kwenda kujifungua inashindikana, mpaka wanajifungulia barabarani kwa sababu hapapitiki na njia ni hii hii moja. Ajali nyingi tu zinatokea hapo kwa sababu ya barabara. Kwa hiyo sisi wanamtaa pamoja na mimi kiongozi wao tumeshirikiana kutengeneza barabara.
Changamoto moja kubwa tulio nayo Kihimbwa ni barabara. Hii barabara nimekuwa ni mbovu, ni korofi kwa muda mrefu, na forest hii hatuna barabara nyingine yoyote inayoingia wala kutoka ili kukutana na barabara nyingine, ni hii hii moja, na barabara hii haifikiwi, na ninashangaa kwa sababu gani. Kuna barabara hapo chini zipo mitaa mingine zinafikiwa kwa matengenezo, lakini hii ya Kihimbwa haijawahi kufikiwa kwa ajili ya matengenezo. Sasa sijui ina shida gani isifikiwe ikiwa nyingine zinafikiwa.
Kwa mfano hapa hii barabara ilivyoharibika inapelekea shughuli nyingi za kiuchumi kutofikika kwa wakati, lakini pia huduma za kijamii watu kupata wanashindwa, mama wajawazito, wagonjwa na kadhalika. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu kuja kujaribu na wao kutengeneza barabara, lakini serikali pia watusaidie kutengeneza barabara ili tuweze kufanya shughuli zetu kwa uhuru na kwa kujiamini.
Kwa hiyo kwa kipindi hichi tuombe tu kwamba tusije tukauacha mtambo ukakaa, tusihamasishe wadau, wananchi mbalimbali kama wana nia njema ya kuhakikisha kwamba wanashiriki mchango wao katika kurekebisha hii miundombinu, tusije tukaacha, tuhakikishe kwamba wanaweza saidia katika hilo, hususan wadau, na ili hizi shughuli ziweze kuendelea. Lakini kwa mwaka wa fedha ujao mtambo utafanya kazi kwa ufanisi kwa sababu bajeti imetengwa.
Mstahiki, nyinyi yeku fungueni zile barabara zinazokwenda kwenye huduma za kijamii, fungueni barabara zinazokwenda vituo vya afya, zahanati, shule za msingi, shule za sekondari. Sasa kisha ndio wananchi wetu waweze kuchangia.